Karibu sana mtazamaji wetu katika somo la leo. Hivi leo tunashughulikia swala nzima la ufaafu wa anwani Chozi la Heri. Katika mtihani wa KCSE watakuletea swali wakuambie jadili ufaafu wa anwani Chozi la Heri, ama watakuambia kwa kutumia mifano mwafaka jadili ufaafu wa anwani Chozi la Heri. Na kwa hivyo video hii tumeitayarisha ili kujibu swali hilo, na tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kuwa na ujuzi, kuwa na hekima. Wakati ambapo utaletewa swali hili usiwe na wasiwasi, ulijibu na upate alama zote. Tutaanza kwa kufafanua chozi. Chozi ni majimaji. Chozi ni majimaji yatokayo machoni kuonyesha hisia kama vile huzuni, kuonyesha furaha ama kuonyesha mambo kuwa mazuri. Chozi ni majimaji yatokayo machoni kuonyesha hisia kama vile huzuni, furaha ama mambo kuwa mazuri. Heri ni utulivu, ni kuwa na amani, kuwa na usalama, kuwa na baraka, kuwa na mafanikio. Kwa hivyo chozi la heri ni hali ya muhusika ama wahusika kutoa machozi baada ya dhiki ama baada ya matatizo, ili angalau kuonyesha furaha ama kuonyesha mafanikio ama kuonyesha hali kuwa nzuri ama kuonyesha mambo kuwa mazuri. Mbona anwani hii inafaa hiki kitabu? Mbona anwani hii inafaa kile kitabu? Tumetoa mifano hapa. Mfano wa kwanza ni kwamba Umulkheri na Dickson walipatana uwanja wa ndege. Leo utapata ukurasa wa 128. Umulkheri alikuwa anaenda kusoma, Dickson naye alikuwa anaenda kununua vyombo vya umeme. Kwa hivyo walipopatana walikuwa wakubwa, na walipoachana baada ya Dickson na mwenzake Mwaliko kuchukuliwa na Sauna walifurahi sana. Mfano wa pili, Umulkheri anakumbuka maisha yake kabla ya kuchukuliwa na Mwangeka na Recho Apodi. Kumbuka huyu baada ya mzazi wake kuondoka na watoto wenzake kuchukuliwa na yule ambaye ni kijakazi Sauna, maisha yake yalikuwa magumu sana. Haya utayapata ukurasa wa 173. Katika swala lingine ni kwamba Ridhaa anamuoza tena Mwangeka baada ya kifo cha lile mkewe wa kwanza. Kumbuka mkewe alifariki katika mkaza wa moto uliochoma nyumba yake Ridhaa. Katika swala la nne ni kwamba Mwangeka alimuoa Recho Apodi na wakapata mtoto Ridhaa na furaha inarejea. Katika swala lingine ni kwamba yule Mwangeka anamwambia Umu kwamba ile siku walimuendea ama ile siku walienda kumwasilisha kutoka shule ya Tangamano ilikuwa ni siku ya heri, manake familia ilikuwa kubwa tena. Kumbuka Mwangeka alipoteza familia yake hapo awali katika hiki kitabu, mwanzo wa kitabu Mwangeka alipoteza familia yake. Na sasa ameoa bibi Recho Apodi na sasa wamemwasilisha huyu Umulkheri. Hayo utayapata ukurasa wa 127. Ndipo utapata haya ya Mwangeka, Umu na Recho Apondi. Katika swala lingine ni kwamba Mwanaheri alijawa na furaha baada ya kujiunga na shule ya Tangamano. Kumbuka huyu Mwanaheri aliachwa na mamake Subira akiwa mdogo.
Na wakati ambapo aliachwa alijiunga na shule ya Tangamano kupitia dhiki. Hakufika pale kwa haraka, alifika pale kupitia wahusika tofauti tofauti, akajipata pale. Kwa hivyo alipitia dhiki. Hayo utayapata ukurasa wa 97. Katika swala lingine ni kwamba ujauzito wake Zohali ulimletea mateso na matatizo. Hata hivyo alipata heri alipojiunga na shule ya Tangamano. Kumbuka hapa katika shule ya Tangamano watoto kutoka jamii hii ambao wamepitia matatizo, ambao wamepitia dhiki, ambao wazazi wao wana matatizo ama waliachana, watoto hawa wamefika hapa kwa sababu ya matatizo tofauti tofauti. Na shule hii inatumika kama kuonyesha matumaini, kuonyesha mwanzo mpya na kuonyesha kwamba kutakuwa na furaha. Manake hawa watoto walikuwa na dhiki nyingi, walikuwa na matatizo, na wanapofika hapa utapata kwamba maisha yao yatachukua mkondo mpya. Katika swala lingine ni kwamba Dickson anapata heri alipoacha kuuza dawa za kulevya na kuanza kuuza vyombo vya umeme. Kumbuka huyu Dickson alichukuliwa naye Sauna akapelekwa kwake Bikang'ara, Bikang'ara akampeleka kwa Buda, Buda akamlazimisha Dickson kuuza dawa za kulevya. Lakini sasa ilifika wakati Dickson akafanikiwa kuepuka ule mtego na akawa anauza vyombo vya umeme. Na wanapokutana na Umulkheri katika uwanja wa ndege, Dickson anaenda kununua vyombo vya umeme, naye Umulkheri anaenda kusoma. Vinaonyesha alijawa na furaha ama furaha ilirejea. Kaisari alipata heri baada ya kuajiriwa katika kituo cha afya Mwanzo Mpya. Bibi yake alimwacha kisha akafariki. Na utapata kwamba katika hiki kituo cha Mwanzo Mpya ama hiki kituo ambacho Ridhaa ameanzisha ni kwamba huyu Kaisari aliajiriwa akiwa daktari na Salome. Salome naye akaajiriwa akiwa muuguzi. Wote hawa wawili wamepitia mambo mengi. Kumbuka Salome alifukuzwa kwao kwamba aliunga mkono mpinzani wa mumewe. Na kwa hivyo akafukuzwa kwao, na utapata kwamba alipitia dhiki. Alipitia dhiki. Na sasa wakati ambapo hadithi hii inaisha ama wakati ambapo riwaya hii inakamilika, tunapata anapata kazi katika kituo kipya kile ambacho Ridhaa ameanzisha, na utapata kwamba ana furaha baada ya dhiki nyingi, baada ya kufukuzwa anapata kazi. Naye Kaisari baada ya kufukuzwa, baada ya kupitia dhiki, samahani, baada ya kupitia dhiki nyingi anaweza kurejewa na furaha tena. Kwa hivyo Kaisari anapata heri baada ya kuajiriwa pale katika kituo cha afya Mwanzo Mpya. Bibi yake alimwacha. Bibi yake alimwacha. Na katika kituo kile kituo cha afya utapata kwamba Salome anasema kwamba ana furaha kwa sababu katika kile kituo cha afya palikuwa na dawa. Anatueleza kwamba katika kile kituo ambacho alikuwa anafanya kazi, kile kilikuwa cha umma, kilikuwa hakina dawa, kilikuwa hakina vifaa ambavyo hutumika katika matibabu. Na utapata kwamba yeye anasema kwamba wanasiasa walikuwa wanajinufaisha kutokana na zile dawa na kutokana na vifaa vile ambavyo vilikuwa pale. Na sasa utapata anapofika hapa katika kituo hiki kipya cha Mwanzo Mpya, anasema kwamba ana furaha, anafurahi sana baada ya kupitia dhiki. Katika swala lingine ni kwamba Neema anapopewa mtoto mwaliko alitokwa na chozi la furaha. Kumbuka Neema alikuwa hajapata mtoto kwa muda mrefu. Neema alikuwa mkewe Mwangemi. Anapoenda kumwasilisha huyu mtoto Mwaliko, utapata kwamba walijawa na furaha. Walijawa na furaha kwa sababu hawa wawili walichelewa kidogo kabla ya kupata mtoto, na kwanza walimwasilisha Mwaliko ama walimuadopt, adopting a child. Hayo utapata ukurasa wa 167. Katika swala linalofuata ni kwamba Salome alifukuzwa kwa mumewe baada ya kudaiwa kumuunga mkono mpinzani. Na tunapata kwamba katika mwisho wa hiki kitabu kwamba alipata kazi katika kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Na utapata kwamba Salome amepitia dhiki kama tulivyosema, manake ukifukuzwa kwa mumeo, kama vile huyu alifukuzwa, alipitia mengi. Huyu alienda hata katika kambi ya wakimbizi, Amefukuzwa kwake, kwa nyumba yake, nyumba aliyoshiriki kujenga na mumewe. Amefukuzwa akaambiwa kwamba amechangia kumpigia kura mpinzani. Na utapata kwamba sasa amepata furaha. Amepata furaha baada ya kupata kazi. Baada ya kupata kazi katika kile kituo kipya cha Mwanzo Mpya chake Ridhaa. Utapata kwamba katika ile hospitali tunapata visa vingi, ikiwemo kile kisa chake Pete. Pete alipitia dhiki nyingi pia. Pete yule msichana ambaye alikunywa dawa ili afariki. Aliolewa na wanaume kadhaa. Kisha wakati ambapo alipata mimba na mlevi, akanywa dawa ili afariki, lakini aliishia kujipata katika ile hospitali ya Mwanzo Mpya, kuonyesha kwamba furaha itarejea, atapata matumaini tena kwa sababu hakufariki. Katika swala lingine kwamba Chanda Chema alipata afueni baada ya kujiunga na shule ya Tangamano. Hapo awali alipata matatizo. Chanda Chema, kumbuka, amepitia dhiki, amepitia matatizo mengi. Lakini sasa wakati ambapo alijiunga na shule ya Tangamano, kumbuka ile shule ya Tangamano inatumika kuonyesha matumaini, inatumika kuonyesha kwamba hawa wahusika ambao wameteswa na ulimwengu ama wamepata dhiki katika ulimwengu watafanikiwa, kama vile Umulkheri. Kumbuka aliasilishwa kutoka shule ya Tangamano, akaasilishwa ama akachukuliwa na Rachel Apodi na Mwangeka, na sasa maisha yake yatachukua mkondo mpya. Ni kwa sababu anasoma hivi kwamba wakati ambapo wanapatana naye Dickson ndugu yake, wote anaenda ng'ambo kusoma. Hivyo ni kumaanisha kwamba kutakuwa na matumaini, na ile shule inatumika kuonyesha kwamba kutakuwa na mwelekeo mpya, kutakuwa na matumaini katika maisha ya wahusika ama wanafunzi wale walipatana katika shule ya Tangamano. Wewe pia mtazamaji ama mwanafunzi, mwalimu, unaweza ukapata mifano mingi. Unaweza ukatoa ile mifano uonyeshe wale wahusika ambao walipata dhiki katika hiki kitabu na mwishowe wakapata furaha. Ukionyesha vile utakuwa unaeleza ufaafu wa ile anwani Chozi la Heri. Kumbuka ukitoa mifano mingi Kama wewe ni mwanafunzi, ndivyo ambavyo utapata alama nyingi. Tunakuuliza mtazamaji wetu uweze kubonyeza alama ya subscribe, kisha utuandikie maoni yako hapo chini. Tumeshughulikia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu. Na tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.